Kutoka uwanja wa Turiani mkoani Morogoro katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club, dakika 90 za mchezo kumalizika, si Mtibwa wala si Simba kuweza kupata matokeo siku hii ya leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa vuta ni kuvute, ingawa wengi waliotegemea uwanja ambao sio mzuri katika mchezo huu wa leo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan mashabiki wa Simba wakiweza kuzungumza mengi baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika. Mchezo uliochezwa katika uwanja wa Turiani mkoani Morogoro, uwanja ulikuwa sio rafiki kwa timu zote pande mbili za mchezo huo na timu hizo mbili, lakini mashabiki wa Simba wakisikika na kusema kwamba mchezo wao ulikuwa ni si mchezo mzuri, kwani Simba hii si Simba ile ambayo sisi tunayoijua, ila watu wametufanyia fitina kutuleta katika uwanja ambao hauna viwango wala muonekano mzuri. Uwanja umejaa maji kweli kweli. Wachezaji wetu wa Simba hawakuweza kumudu, hawakuweza kupata matokeo na hatukuweza kuziona pasi nzuri, pila biliani pila Ulaya hatukuweza kuliona. Hao ni mashabiki wa Simba. Na kutoka katika uwanja wa Turiani mkoani Morogoro, baadhi ya mashabiki wa Simba hawakuweza kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuonekana wao wamehudhika sana kuto kuweza kupata matokeo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tulizungumza na mwenyekiti wa wanachama wa Simba Murtaza Mangungu, naye pia hakuweza kutoa ushirikiano kati ya yeye na waandishi wa habari. Hizi ni dakika 90 za mchezo kumalizika katika uwanja wa Turiani mkoani Morogoro. Hizi ndizo dakika za moto 90 ambazo zimeweza kuhimili katika uwanja wa Turiani mkoani Morogoro. Mashabiki wa Mtibwa na wao wameweza kufurahishwa baada ya kuweza kupata matokeo ya suluhu by suluhu, kuweza kugawana pointi 1-1. Simba wametoa suluhu, ni mchezo watatu sasa kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League. Kwa linki ya ligi ya Tanzania Bara, ule msimamo wa ligi au msimamo wa pointi ukionekana kwamba Yanga akiwa na pointi 32, Simba akiwa na pointi 25, takriban pointi 7 Simba akiachwa. Na kesho Yanga anaingia uwanjani kucheza na Polisi Tanzania katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Yanga anaweza kutoa suluhu naye au Yanga anaweza kufungwa katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania, au Yanga ataendelea kuendeleza ubabe katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Tungoje na tusubiri Yanga naye pia kama akiweza kushinda katika mchezo wa kesho, Yanga atajikusanyia pointi 35 kuweza Simba kumpita takriban ya pointi 10. Simba atakuwa na ndoto za kuweza kutetea ubingwa wake ama ndo gari limeshaweza kuzama? Basi tungoje na tusubiri Yanga ama si Simba kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya msimu wa 2021 2022. Hii ilikuwa ni Sports Update popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuweza kupata habari popote pale ulipo.